Kufanya kampeni kama ambavyo mnafuatilia, tulizindua ilani tarehe 17 siku ya Jumapili hapa hapa makao makuu ya ACT Wazalendo, ilani ambayo itaenda kunadiwa na viongozi wa chama hawa kupitia kwa viongozi wa chama kwa ajili ya wagombea wetu. Kwa hiyo wagombea watakuwa na jukumu la kwenda kutekeleza watakaposhinda, na tunaamini wagombea wetu watashinda, japokuwa kuna uhuni unafanyika, lakini bado matumaini yapo. Viongozi wa kitaifa wa ACT Wazalendo wakiongozwa na kiongozi wetu wa chama ndugu Dorothy Semu wanatarajia kushiriki kwenye kampeni kuanzia hapo kesho mpaka tarehe 26, kwa sababu tunajua kampeni zinaanza tarehe 20 ambayo ni kesho. Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 20 Novemba mpaka Novemba 26 mwaka huu kutakuwa na kampeni mbalimbali. Kiongozi wa chama pamoja na makamu mwenyekiti bara ndugu Isihaka Mchinjita wataongoza kampeni ya viongozi wa kitaifa kwenye mikoa ya kichama, mkoa wa kichama Mwambao, Lindi, Mtwara na mkoa wa kichama wa Selous. Lakini kutakuwa vile vile na kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Zuberi Kabwe akiambatana na mwenyekiti wa ngome ya wanawake ndugu Janet Rite na mwenyekiti wa ngome ya vijana ndugu Abdul Nondo, nadhani wote tunawafahamu hawa. Wataongoza kampeni ya viongozi wa kitaifa kwenye mikoa ya Tabora, Katavi, Rukwa na mengineyo watakayopangiwa. Lakini makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu Ismail Jussa naye atakuwepo kwenye ziara hii, na yeye ataambatana na mjumbe wa kamati kuu Bi Rehema Ali na wataongoza kampeni kwenye mkoa wa Tanga. Katibu mkuu ndugu Ado Shaibu na katibu wa ngome ya wazee ndugu Janet Fusi, wao wataongoza kampeni ya kitaifa kwenye mikoa ya Ruvuma, Iringa, Njombe, Mbeya pamoja na Songwe. Lakini naibu katibu mkuu bara ndugu Esther Thomas akiambatana na naibu katibu wa haki za binadamu ndugu Mbarara Maharagande wataongoza kampeni ya viongozi wa kitaifa kwenye mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Mara, Kagera na Geita. Mwenyekiti wa chama mstaafu ndugu Juma Duni Haji naye atakuwepo na ataongoza kampeni ya kitaifa kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba mkoa huu ni mkubwa na una watu wengi sana.